Hiki ndio kipimo ambacho unaenda kupima, una tatizo la miguu, majibu yanatoka, una tatizo la kichwa. Unaenda unapima, una tatizo la kifua, majibu yanatoka, una matatizo ya tumbo. Na operation ndio itakapofanyika kwa majibu hayo. Hiki ni kipimo cha MRI kiko Moi Muhimbili. Nilipima pale toka 2024. Pingili 6 zimepishana juu na chini. Baada ya hapo nikaendelea na mazoezi na baadaye nikatuma ripoti hiyo India kwamba nilivyoambiwa natakiwa kufanya operation, nikatuma India kwa madaktari wa huko. Wakacheki wakasema kwa majibu haya ya MRI pingili 6 ni dola 20,000. Ndio nikaja. Lakini hawezi kufanyia operation kwa majibu ya hospitali nyingine, lazima afanye operation kwa majibu yao kwenye mitambo yao. Nikazama kwenye mtambo MRI hapa India. Kilichokutwa pingili 6 sawa, lakini zimesagika kinoma. Ilikuwa imebaki mwezi mmoja. Nikilala kitandani basi nisiamke milele, au nikidondoka sehemu yoyote ambayo natembea, hata nje ya nyumba, hata barabarani, basi niwe wa moja kwa moja milele wa kitandani. Asante Mwenyezi Mungu kuniokoa. Huu ni ukweli. Kwa nini kipimo cha MRI Moi Muhimbili, mgonjwa akienda kupimwa kipimo hicho, akiingizwa kwenye ule mtambo mpaka avalishwe headphone kama DJ, kama mtangazaji, kama msanii? Niliuliza hii headphone ya nini? Wakaniambia hizi headphone, hii mashine inapiga kelele sana kama mashine inayolanda mbao. Kwa hiyo kwa kuwavalisha wagonjwa headphone, manake tunaokoa asije akapata tatizo la ubongo na damu kuvujilia au kuwa kiziwi kabisa. Alafu na muda wa kutoka kwenye mashine ni dakika 45 na kwenda lisali zima. Ndio hiyo MRI tulionayo Moi Muhimbili. Ya huku ni dakika 15. Nikauliza kwa nini ya kwetu ni dakika 45 mpaka lisaa? Wakasema nyinyi mnatumia used, sisi kitoka mashine mpya ndio tunakuwa nayo. Tuliokuwa nayo tunatupa. Sasa kwa nini tunafanyana vitu? Tuulizane. Waziri wa afya, naibu waziri wa afya, nenda Moi Muhimbili kapimwe na wewe. Ukifika lazima kufanyishe headphone. Wewe umekuwa DJ, umekuwa msanii, umekuwa mtangazaji, unavaa headphone. Huku hakuna headphone. Huu ni ukweli. Tunauana. Ndio hiyo operation ya mgongo. Majibu yanatoka, unaumwa kichwa, unapasuliwa kichwa. Na kama ni waziri wa afya na naibu waziri wa afya, je, waziri mkuu Mwigulu Nchemba analijua hili? Emmanuel Nchimbi analijua hili? Mheshimiwa Rais anajua? Kama hawajui wote hawa wakubwa, basi hamfanyi kazi. Nendeni Moi Muhimbili au waulizeni wagonjwa ambao walishapimwa na hiyo mashine ya MRI kama hawavai headphone. Life is not fair. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania.
Huwezi kuficha mabaya kwa kufanya mabaya. Ubaya haufichwi na mabaya. Ubaya unatakiwa uwekwe wazi ili ujue namna ya kuutibu. Lakini huwezi kuficha ubaya kwa kufanya ubaya. Huwezi ukaua afu ukatumia nguvu kubwa kuwadhibiti watu wanaolia ukidhani ya kuwa unaficha ukweli. Huwezi ukamuumiza mtu alafu ukamshtaki na kumfunga yule ambaye umemtendea baya ukidhania kuwa unaficha ubaya. Ubaya haufichwi na mabaya. Tubu leo, ni heri usikamate nafasi yoyote ile, ila ukatubu ukaachana na huo ubaya. Ni heri ujidhalilishe kuliko ukaendelea kufanya ubaya huku kidhani ya kuwa unaficha ubaya.